Mungu.
Yeyote atakaye najisi lazima auawe.
Yoyote atakaye najisi lazima auawe.
Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima akafie mbali na watu wake.
Yoyote atakayefanya kazi siku hiyo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ina maana ya kwamba wanaosema mimi sijaacha Mungu lakini niliacha kanisa, hao watu kuna baraka wanapojitenganisha nazo. Biblia inasema ya kwamba yoyote hata heshimu Sabato na kuingia mahali patakatifu pa kusanyiko, jambo la kwanza atatafutiwa njia za kuuawa, na jambo la pili atanyang'anywa mali za familia yao. Ya kila familia Mungu anaibariki na mali yake, na hakuna familia haina baraka yake. Yule mtu hataheshimu Sabato, na Sabato ni kanisa. Haleluya. So yule mtu alisema mimi nilichoka na kanisa, lakini sijachoka na Mungu, huyo mtu ataangamia pole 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 pole. Kwa nini? Kwa maana atakuwa mtoto alipozaliwa na wazazi, akaona hatatulia kwa wazazi, ataenda kutangatanga, akaitwa shukura. Sio kumaanisha shukura hana baba wala hana mama. Ni kwa maana alitoka akachoka na kukaa kwa boma, akachoka na yaani kuna kile kilimchosha. Hataki kuamrishwa, hataki kukanywa, na ndiposa hata hawa wanaorandaranda shukura, wanaotangatanga walichoka na kanisa, ni shukura, lakini ni wa Mungu tu, lakini nicho kiroho ni chokora. Jehova akiangalia anaona chokora, hana kanisa, alikataa kanisa, yeye anatangatanga tu. Huyo mtu ina maana ya kwamba ana kwao, lakini kwa maana hataki kuamrishwa, hataki kuonywa, hataki kuambiwa jambo, ndiposa anajitenganisha na kanisa, anakuwa shukura wa kiroho. Kwanza watu wa kiroho, shukura wa kiroho ni wengi, wanaona kule milimani wanazunguka, ni kuomba, wanaomba, wameacha. Kimuuliza unaenda kanisa wapi? Mimi nilichoka na kanisa, lakini sijachoka na Mungu. Hiyo ni shukura. Bwana apewe sifa. Maana hata hakuna shukura hana mzazi. Tembea kona zote, shukura watu wana wazazi wao, lakini kwa maana hawataki kukaa kwa wazazi, wanyenyekee kwa wazazi, waamrishwe na wazazi, waelekezwe na wazazi, wanatoka kwao, wanaenda kuhangaika, lakini wana wazazi, wanapewa. Ndiposa ukaona kwa maana amekataa wazazi, hata baraka za wale wazazi zitakataa ule mtoto, hata urithi wa wale wazazi itakataa ule mtoto. Bwana apewe sifa. Na mwishowe yule mtoto asipojiangalia sana ataangamia. Haleluya. Leo hivi siku ya leo kuna shukura wengi sana. Wanaitwa Mary, wanahangaika kule nje. Wanaitwa Martha, wanahangaika kule nje. Wanaitwa Johnny, wanahangaika kule nje. Maana hawana kanisa. Walichoka na kanisa, na kanisa ndiyo mama ya mwanadamu yoyote. Kanisa ndiyo mama na baba ya mwanadamu yoyote. Bwana apewe sifa. Hebu tukimbie kwenye kitabu cha Isaya 58.
Kama ukiita Sabato siku ya furaha,
Ati uite Sabato siku ya furaha.
ya furaha.
Ni watu wangapi wana hiyo moyo wa kuita Sabato siku ya furaha? Kila mtu akienda kanisani ni kama kusukumwa, ni kama tu kulazimishwa, upigiwe simu uulizwe uko wapi, yaani unasukumwa kwenda kwenye nyumba la Bwana, kwa maana haujaifanya kuwa siku yako ya furaha. Kama ukiifanya tu kuwa siku yako ya furaha, kuna baraka utaona. Lakini ikawa kila wakati ni kusukumwa, ikawa kila wakati ni kuteteswa, kila saa unateteswa. Kwa nini umechelewa? Ina maana ya kwamba bado haujafanya Sabato kuwa siku yako ya furaha. Mairiliwa. Na kusemaje?
Na siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa.
Oh, na siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa. Jambo la kwanza, yaani wewe mwenyewe uifanye kuwa siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa. Oh my Redeemer, ati leo nimeamka mapema, unaenda wapi? Naenda kanisani. Kwa maana moyoni mwako Umefahamu ya kwamba ni siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa. Siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa. Kwa
Kama utaiheshimu kwa kutoenenda katika njia zako mwenyewe
ukiheshimu kwa kutoenenda katika njia zako wewe mwenyewe. Ndiposa nimekuambia leo tuna shukrani wengi sana. Shukrani wa kiroho, nili, jini, wa kiroho wana hata wale wako manyumbani na ni Wakristiano, kwa maana hawatambui jambo la kuheshimu Sabato na kuifanya siku yao ya furaha. Oh my God, tuendelee.
na kutokufanya ya kupendezayo
Leo kuna watu nimemwambia wamefanya ya kuwapendezao. Mtu analala mpaka asili akiitwa. Analala. Ni siku yake ya kupumzika, ya kulala. Mpaka aitwe.
au kusema maneno ya upuzi,
Sasa kuna watu watakusanyika kona hii na kona ile, wakifanya wakiongea maneno haina umuhimu kwa Mungu.
ndipo utakapojipatia furaha yako katika Bwana.
Ndipo utakapojipatia furaha yako katika Bwana, sio katika wazazi, na hata sio katika watu, na hata sio katika watu wenu, na hata sio katika kazi unaofanya, hata sio katika, oh my God, chakula unaokula. Ndipo utakapojipatia furaha yako katika Bwana. Yaani, hebu fikiria kupata furaha katika Bwana, ndipo utakapojipatia. Ina maana kutoheshimu Sabato na kuifanya kuwa siku ya kupendezwa na kuwa siku ya kufurahia na kuwa siku unaoheshimu kwa sababu ya Bwana, kuna mlango hautafunguka kwako. Kuna mlango wa kukamata. Tumesema kujipeni.
Ndipo utakapojipatia furaha yako katika Bwana.
So kufungua mlango wa kupokea furaha kutoka kwa Mungu ili ikae kwako ni kuheshimu Sabato, ni kutii Sabato, ni kupenda Sabato.
Yes. Yes.
Hii milango watu, hakuna mtu atakufungulia. Hii ni mlango utajifungulia mwenyewe.
Amen.
Ni mlango wewe mwenyewe utafanya kazi ili ufunguke.
Yes.
Inasemaje?
Nami nitakufanya upande juu ya miinuko ya nchi.
Huyo ni Mungu, nami nikiwa Mungu, Mungu akiwa Mungu atakufanya upande. Yaani atahakikisha umepanda. Umekuwa mtu wa kuheshimika. Umekuwa mtu mashuhuri duniani.
Yes. Na kusherehekea urithi wa Yakobo baba yako.
Bwana apewe sifa. Si mwambieni abarikiwe, mwambieni abarikiwe.
Amen.
Na msiwe na kinyongo, mwambieni abarikiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndipo nitakuruhusu urithi wa baba yako Ngugi. Bwana apewe sifa. Wa baba yako Bwana apewe sifa. Ndipo nitakuruhusu urithi, yani upokee urithi wa kule umezaliwa. Ndipo nitakuruhusu. Hakuna mtu atakunyang'anya urithi wa familia yenu. Hakuna mtu atakunyang'anya urithi wa boma lako. Hakuna mtu atakunyang'anya urithi wa kazi ya mikono yako. Bwana apewe sifa. Unajua hata kuna urithi unaotokana na kazi ya mikono ya mtu. Bwana apewe sifa. Tunanyang'anywa urithi wetu kwa sababu ya kutoheshimu Sabato. Tunanyang'anywa baraka zetu na mali zetu, maana sisi tunakuwa na ile hukumu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya kuwa na uzito kwa sababu ya Sabato. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tukiheshimu Sabato,